Africans mnaingia bure.
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete ya London, shabiki wa Yanga namba moja, shabiki mkereketwa, shabiki kindakindaki, shabiki ambayo Yanga ipo naye yupo. SK isipokuwa kwa leo ni kwa bahati mbaya Avic Town ndio waliko wachezaji na mimi niko hapa makao makuu kuja kumsupport Ali Kamwe, kuja kumsupport Engineer Hersi aendelee kufanya vizuri, kwa sababu sisi mashabiki ndio inatakiwa tumsupport engineer, sio engineer tusupport sisi. Sisi ndio tunamsupport nani? Tunamsupport engineer na uongozi kwa jumla uendelee kufanya vizuri, uendelee kuwork hard, kufanya vizuri, timu yetu iendelee kusonga mbele, kwa sababu timu ikisonga mbele sisi hatulipwi, sisi hatufanyi chochote. Tunachotaka sisi ni matokeo tu. Umeshanielewa? So far unapotuona sisi mashabiki wetu tumeng'aa, tuko vizuri, tumependeza, tunanenepa, ni kwa sababu timu yetu inafanyaje? Inafanya vizuri. Wanasema hivi tunaenda kuingilia kiingilio bure. Ndugu zangu, huu ni mpira, umeshanielewa? Huu ni mpira na ifike hatua tuzungumze ukweli, umeshanielewa? Hatujasema kiingilio ni bure, ni hili lazima mlioke sawa. Ndugu zangu, mpira kati ya Mamelodi na Yanga sio bure. Umeshanielewa? Kuna VIP A, kuna VIP A, kuna VIP B, kuna VIP C. Umeshanielewa? Kama unataka kwenda kuingilia kwa kiingilio, na tumeweka kiingilio ambacho ni rafiki, kila mtu aende akafanyaje, akaangalie mechi. So wewe unataka kwenda kuangalia kwa pesa, kama hutaki vya bure, kuna VIP A, kuna VIP B, kuna VIP C. Nenda pale kakae, ni shilingi 30,000, 20,000 na plus, kwa sababu ile orodha tumesha mention pale, kwa kila kitu kifanyaje, kila kitu kipo sawa. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, hii mechi sio bure, isipokuwa hata kama ingekuwa bure, ambaye ametulipia ni bosi wetu. Tumefanya kazi nzuri ndugu zangu. Unapofanya kazi nzuri ni lazima ufanyaje? Ni lazima utunukiwe kitu fulani, ni lazima uzawadiwe kitu fulani, ni lazima upewe heshima. Hii ni heshima, sio bure ndugu zangu. GSM juzi kati hapa tulimpa nini mechi, tulisema nini GSM Day, si ndivyo? Tulimpa heshima, ile ni heshima kubwa, umeshanielewa? So mtu anapokuja, kwa sababu ile tulimbrand, tunaposema GSM, kila mtu GSM, nchi nzima GSM, tayari pale tunafanyaje? Tuna brand. Kwa ile ni nini? Ni pongezi, ni kutushukuru kwamba jamani, nashukuru kwa mchango wenu, umeshanielewa? Nashukuru kwa mchango wenu, njoeni tufanyaje? Njoeni kwa Mkapa tuje kumsapoti Yanga. Kwa hiyo ni nini? Ni shukrani. Sasa shukrani ndugu zangu, na hii ni lazima tuwekane sawa ndugu zangu waandishi wa habari, muipeleke kama ilivyo. Walisema hivi, sisi viingilio vyetu vilikuwa shilingi 10,000 na hakuna mwana Yanga yoyote ambaye anashindwa kuingia uwanjani. Tulikuwa tunaingia shilingi 10,000. Wakasema oh, si kausha damu, si nataka kupata mtaji, si mfanye hiki. Tukasema jamani, sisi tunachokitaka ni timu yetu isonge mbele. Haya, wamepiga kelele mpaka uongozi umesikiliza leo, wanasema jamani, mashabiki njoeni kwa Mkapa, mje mfanyaje? Mje mjaze uwanja tuisupport timu ifanyaje iende nusu finali. Wao wenzetu hao hao wa upande wa pili wanalalamika, wanasema ho, si nini hii, si msibani ni bure, si kiona kakarudi. Ndugu zangu, imeshakuwa hayo tena. Kwa nataka nikwambie hii mijadala mnaitafuta nyinyi wenyewe na hii mijadala mtaimaliza wenyewe. Mjadala wa Pacome na Chama mliuanzisha nyinyi wenyewe wapinzani wetu, na mmeimaliza nyinyi wenyewe. Na mimi nasema hivi, vyote mtakavyokuwa mnavianzisha, mtakuwa mnavianzisha wenyewe na mnamaliza nyinyi wenyewe. Sisi tumepunguza maneno, tumeongeza vitendo. Wao wameongeza maneno, wamepunguza vitendo. Ni vitu viwili tofauti. Nataka niwaambie hapa tulipofikia ni mchaka mchaka chinja. Hatutaacha mtu. Maneno kama atazungumza acha wazungumze. Sisi cha kwetu ni vitendo, ni kuhakikisha klabu yetu inafanya vizuri, ni kuhakikisha klabu yetu inasonga mbele. Wao waendelee na hizo harakati za kusema maneno. Kabla ya kujiandaa, kabla ya kufanya preparation kwa ajili ya kujiandaa na bingwa wa Afrika mara 12 plus Al Ahly, kujiandaa dhidi ya kushinda mechi tarehe 10 na ngapi, tarehe 29. Wao vikao vyao saizi ni kwenda kuihujumu Yanga, eti kuihujumu Yanga dhidi ya Mamelodi afungwe, ili wao yani wenyewe wanachokitaka saizi ni kwamba sisi na wao tuwe at the same, tuwe sawa. Ndo akili yao. Na mimi nasema hivi, haitawezekana. Yani sisi kufika robo finali kwa klabu kama hii, kwa timu jinsi tulivyojipanga, kwa engineer jinsi alivyo, uongozi mzima jinsi tulivyojipanga, kuishia robo finali itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu. Sisi tunako, yani aim kubwa, objective yetu kubwa saizi ni kuhakikisha klabu yetu inaenda nusu finali, na ni lazima tuende nusu finali kwa sababu ya kwenda nusu finali tunayo wachezaji wa kutupeleka nusu finali, tunao uongozi bora chini ya Engineer Hersi, tunao Super GSM tunao. Sasa unapokuwa na wachezaji kama au facilities zote kama hizo, unashindwa kwenda nusu finali, of course.
Kefa, watu wakiangalia wanasema ni kama vile Yanga mnajiona tayari mmeshafanikiwa, lakini mnashindwa kuheshimu ukubwa wa Mamelodi Sundowns ambao hawa ni mabingwa wa African Football League msimu huu.
Ndio maana mchezo huo umekuwa na tension kubwa. Kwa sababu gani kaka? Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, umeshanielewa? Mamelodi ni bingwa wa South Africa mara nne mfululizo. Ndio maana hapo inakuja direct kwamba huu mchezo una tension kubwa. Ndio maana ukiangalia saa hizi Simba dhidi ya Ahly sio topic.
TP Mazembe dhidi ya Petro Atletico sio topic. ASEC dhidi ya US nani AS Tunis sio topic, sio topic tena. Kwa ndo maana huu mchezo umechukua attention kwa sababu ukiangalia performance ya Yanga na performance ya Mamelodi at the same tuko sawa. Kwa unapokuja kwenye uchezaji ndani ya uwanja ni lazima fanyaje ichukuliwe attention kubwa. Kwa nataka nikwambie kaka, nusu finali ni lazima, sio ombi. Na mimi nasema hivi, tusipoingia nusu finali msimu huu itakuwa ni aibu. Hatuwezi tukawa tunalala kitanda kimoja au kushinda sehemu moja na watu ambao misimu miwili hawajachukua.